Bila shaka.
Yes, nashukuru sana, asante.
Karibu sana. Labda kwa yule ambaye anakusikiliza tufahamu ni nani hasa, uko wapi, labda isitoshe vyeo vimeongezeka. Ya Mungu mengi na isitoshe mwaka 2025 huu hapa mpya kabisa. Karibu.
Maajabu ya Mungu. Dunia, yani tunasema tusikate tamaa, tukizingatia tuko duniani, lolote linawezekana kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe akiamua.
Yapo. Sana.
Kwa majina anaitwa Winfrida Elia Gyunda. Kama nilivyokuwa nafahamika hapo mwanzoni na Jembe FM, tumefanya nao kazi muda mrefu nikiwa kama mwenyekiti jukwaa la uwezeshaji kiuchumi wilaya Ilemela. Na sasa hivi Mungu alinijalia pia kofia ikaongezeka, pia nilipata nafasi ya udiwani, kwa hiyo ni diwani pia viti maalum wilaya Ilemela.
Wow. Safi sana.
Ndio.
Hongera sana. Na nilijua tu kama niliota kwamba kofia imeongezeka hii.
Asante.
Sawa, tunaelekea siku ya mwanamke ama siku ya wanawake. Kwa mkoa wa Mwanza itakuwa ni kesho Machi 6, lakini kitaifa itakuwa Machi 8 Arusha huko.
Ndio. Arusha.
Na Mheshimiwa Rais anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Hebu tuiangazie hii siku ina maana gani hasa kwa kundi hili la wanawake?
Kwanza ina maana kubwa sana, kwa sababu hii siku miaka inavyozidi kwenda inazidi kumtambulisha mwanamke aonekane ni nani.
Ndio.
Tunafahamu mwanamke alikuwa anajulikana, lakini tumepitia hatua kubwa sana mpaka kufikia kujua kwamba kuna tarehe 8 Machi.
Ndio.
Yaani ina maana imetambulika sana sasa hivi. Na kweli imekuwa sasa, zamani ilikuwa tunasubiri tu ile tarehe 8. Lakini kama unavyoona sasa hivi sio tena tarehe 8 tu. Maadhimisho yanaanza kuanzia tarehe 1.
Ndio.
Yaani shamla shamla wewe mwenyewe unaziona.
Sana, sana, sana.
Hakuna kulala, hakuna kupumua. Na tunasema jambo linaenda kukamilika Arusha, na alipo mama na sisi tupo.
Ndio.
Kwa hapa pia tunatarajia kwenda kujoin na mama kule Arusha ili kuweza kumkamilisha mwanamke kwa ukaribu zaidi. Ukumbuke kwamba hii ni 2025. Kwa hiyo pale alipo mama lazima tumtie joto.
Okay.
Kwa hiyo hii siku inaenda kuwa kubwa na inaenda kufanyika kwenye mkoa mkubwa, lakini pia inaenda kumuonyesha mwanamke sasa anavyozidi kupewa nguvu na taifa kwa ujumla.
Okay.
Hasa ukizingatia kwa mwaka huu na hii miaka iliyopita tuna rais mwanamke. Kwa hiyo tunajivunia sana sisi kama wanawake.
Okay. Nilikuwa naangalia kuna ripoti moja inaeleza hadi sasa nchi 22 tu zina wanawake kama mkuu wa nchi au serikali, na katika nchi 119 hawajawahi kupata fursa hiyo, jambo ambalo lina athari kubwa kwa matakwa ya wasichana ambao wanakuwa. Lakini hapo hapo tuongelee kuhusiana na nafasi ya uongozi kwa huyu mwanamke ni ipi, na isitoshe tunaelekea mwaka wa uchaguzi.
Nafasi ya uongozi ni kubwa, ni kubwa sana.
Ndio.
Tujue tu na kukubali kwamba mama ni mlezi. Mama ni mlezi. Kwa hiyo mama akiwa mlezi, hata akipata uongozi bado anafaa sana. Yaani anafaa sana. Ukimchagua mwanamke hujapoteza. Tulikuwa na kauli mbiu miaka iliyopita ilikuwa inasema kwamba ukimuelimisha mwanamke, umeelimisha jamii nzima. Kwa hiyo ilikuwa ni kauli mbiu kubwa na nzito sana. Yaani inabeba ujumbe mzito wa mwanamke. Kwa hiyo hapo tu ukiangalia unaamini kwamba kiongozi mwanamke ni mtu mwenye uzito mkubwa sana katika jamii na ni msaada katika taifa na sehemu zozote.
Sana, sana.
Na tupongeze nchi au mamlaka na sehemu zote ambazo wanaongozwa na wanawake. Tunaona wanawake wengi wapo sasa hivi wanafanya vizuri. Ukiangalia NMB, tuna mkurugenzi wa NMB Tanzania pale Ruth Zaipuna ni mwanamke, lakini ukiangalia NMB ya sasa hivi sio ya miaka 10 iliyopita.
Ndio. Na sana anafanya vizuri.
Sio kwamba wanaume walikuwa hawaongozi vizuri, lakini tunaamini mwanamke anafanya vizuri zaidi. Kwa sababu ukiangalia NMB ilikuwa inatambulika ni benki ya wakulima. Yaani kwanza watu walikuwa hamna, lakini sasa hivi NMB ni ya kila mtu, lakini aliyeko juu pale ni mwanamke. Tunaangalia Tanzania sasa hivi tuna Mama Samia ameishika nchi katika mazingira ambayo hakutarajia yeye wala mtu yoyote, lakini nchi imeendelea. Kwa hiyo tunaamini mwanamke ana nguvu kubwa sana ya kuongoza.
Kwa nafasi yako ya udiwani ambayo umeipata miaka 5 sasa, si ndivyo?
Ndio.
Unafikiri kwa nafasi yako kama mwanamke umeitendea haki kwa kipindi chote cha miaka 5?
Nimetendea haki sana. Yes, nimetendea haki sana.
Niko najiuliza kwamba huwezi kusema haujaitendea haki.
Hapana.
Una yapi ya kujivunia kwa kipindi cha miaka 5?
Yaani nimeitendea haki kwanza, nikubali kwamba nimeitendea haki. Kwanza namshukuru Mungu.
Safi.
Unajua mpaka kufika miaka 5 pia si haba. Na unaongoza, sio kama unaongoza mtu mmoja.
Mingi. Wengi.
Diwani wa viti maalum haongozi kata tu, anaongoza kata zote za wilaya yake.
Ndio.
Kwa maana hiyo mimi labda kwanza nifafanue hizi nafasi. Diwani wa viti maalum anaongoza wilaya nzima. Kwa mfano mimi kwenye wilaya yangu nina kata 19.
Kwa hiyo pale wote mimi niko ni diwani. Ukienda Sangabuye ukanikuta mimi ni diwani usishangae.
Mhm.
Kayenze nipo, Nyamhongolo nipo, Ilemela nipo, Kirumba hapa nipo. Yaani na sehemu kama hizo kata zangu zote nakuwa naweza kuingia kutokana na ile kofia ambayo ninayo.
Ulionayo
Kwa hiyo ukiangalia hilo tu utaamini kwamba kazi inafanyika na tunafanya kazi vizuri kwa ushirikiano wa madiwani wale wa kata pamoja na mheshimiwa mbunge, na ndo tunaenda na rais mwenyewe ambaye ndo kila kitu katika serikali na chama. Lakini pia diwani wa viti maalum ni diwani, nimeona nifafanue na kufafanua sije likaja na hilo.
kwa kweli
Watu wengi hawafahamu diwani na wa viti maalum na mbunge wa viti maalum ni watu wanaoingia kwa kofia. Yaani mfano kofia ya UWT ambayo ndo jumuiya. Unaona kama kwa vijana kuna Ng'wasi Kamani mbunge. Viti maalum UWT ambao ni umoja wa wanawake ndo tunapitia sisi.
Ndio
Lakini tukishaingia mle kwenye baraza tunakuwa kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Tunaenda kufanya kazi moja na kila kitu ni kimoja, hakuna ambaye anaonekana ni nani na nani. Kwa hiyo niseme kwamba mimi kazi nimefanya bwana.
Hongera sana.
kazi umefanya.
Kazi nimefanya. Kazi nimefanya na ninakifanyia Chama changu cha Mapinduzi.
Okay. Aha.
Na matokeo ya hili tulichokifanya utakiona 2025 mwezi wa 10.
Ehe.
Hapo ndo tutajua kweli kazi tumefanya nini, tumezifanya na zinaonekana.
Asante. Mhm. Okay, si tunarudi hapa angalau tuwasikilize Yara Rega. Kwa wewe mkulima, basi bila shaka mbolea ni Yara.
Yara mbole kwa mazao yako.
Hii ni saa ya tatu ya mchaka mchaka mchaka.
Tunaelekea kwenye siku ya wanawake tarehe 8 Jumamosi.
Jumamosi.
Wanawake mkitamani kuzipata zile asilimia 50 kwa 50, lakini wengi wanasema hususan nyinyi wanawake ambao mpo kwenye nafasi za uongozi, mkipata uongozi, kama ulikuwa kwenye ndoa basi unakuta ndoa inaanza kupata asilimia 20 tu, asilimia 80 zote uko bize na jukwaa la siasa.
Sio kweli.
Wewe unafanyaje?
Tuanze na kwako wewe mwenyewe mfano.
Sio kweli. Mimi sasa ni mfano hai.
Ehe.
Labda tu niongelee kwamba changamoto kubwa ambayo nyinyi mnaisema, mnaweza mkawa mnaangalia upande wa huko, lakini hakuna mwanamke mwenye changamoto kama anayeingia kwenye siasa au uongozi, yani juu kwa ujumla.
Mhm.
Akipata uongozi, yani mwanamke anakuwa na changamoto kuliko hata vitu. Lakini sema watu mtazamo wao, mtazamo unatokana na nini? Asilimia kubwa ya wanaume, yani akishapata mwanamke akiwa na uongozi, wao wanakuwa wanahisi labda kama vile yani kama vile labda mtu kabadilika.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo wanawake wanakuwa wanapitia changamoto, mimi nafahamu. Lakini namshukuru Mungu. Mimi kwa upande wangu kwa kweli ndoa iko salama.
Ah, okay.
Ndoa iko salama.
Tumia fursa hii angalau tukiwa tuna ehe.
Kwa sababu ngoja kwanza nimalizie, hata kama ukiwa sisi kama kiongozi kila mwezi wa 12 watu tunajaza zile nani taarifa za kiongozi, ambapo kama Mheshimiwa Rais anajaza na viongozi wote, lakini waga pana sehemu panauliza hali ya ndoa ikoje? Iko ICU au iko vipi? Kwa hiyo mimi niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwamba inapumua kweli.
Na unafikiri wengi wao wanaandika ukweli?
Namshukuru Mungu.
Maana matatizo kwenye ndoa kuyajua ni mpaka muda likikuchocha ndio ukipasuka hii.
Lazima uandike ukweli. Likikuchosha unaandika tu. Ukiona mtu bado anasema niko salama, ujue bado unafuu upo.
Tunaandika tu.
Na okay.
Kwa hiyo tuombe tu kwamba tuendelee kuvumiliana. Kiongozi mwanamke pia anapata kipindi kigumu kwa sababu anatakiwa huku na huku. Anakuwa ameongeza tu zile kofia. Kwa hiyo ni muamini tu wanawake kwamba hawaendi kuvunja ndoa bali wanaenda kutumikia tu zile nafasi.
Sawa.
Hakuna mwanamke anapenda kuvunja ndoa yake.
Tulikuahidi msikilizaji, tupo kwenye wiki ya wanawake na tutakuwa na wanawake wengi sana, tutakuwa wanapita hapa kwa ajili ya kuzungumza nao. Tumeona angalau mheshimiwa apite angalau hata kama ni kwa dakika chache atusalimie hapa na tufahamu yanayoendelea kwa nafasi ya wanawake.
Sasa
Angalau ujumbe wako kwa mwisho kwa wanawake wenzio ambao wamepata nafasi angalau kwenye hilo eneo ambalo umelizungumzia, wewe umeweza vipi kubalance haya yote na yanaenda sawa na unachapa kazi, na utuelezee pia hali nzima ya nafasi yako ya udiwani kwa kata yako.
kubalance ni kupanga. Kubalance ni kupanga kwa sababu hata hizi nafasi sio kwamba zinakutaka masaa 24.
Mm.
Hata wewe hapa unatakiwa kwenye kipindi kuna muda unatoka anaingia mtu mwingine. Kwa hiyo nadhani sisi kama wanawake tunapoingia kwenye hizi nafasi tujue kwamba tuna wajibu mkubwa wa kulea familia, kulea watoto wetu, lakini kulea mume mwenyewe, kulea jamii kwa ujumla.
Sana. Mm.
Kwa sababu mke ni jamii pia inayomzunguka. Watakuja watu wana shida. Mfano udiwani ni kubeba shida zote za chini.
Kuziwasilisha, kwa sababu mbunge hawezi kuzifikia kwa wakati huo huo, wala rais hawezi kuzipata kwa wakati huo. Ndio maana akawekwa mwakilishi ambaye ni diwani. Kwa hiyo unazipokea, lakini bado pia ukumbuke kwamba na familia inakuhitaji.
Ni kweli.
Ujue, na tunaambiwa wanawake tunaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Tunaweza, tutaweza na tuendelee kuchapa kazi.
Wow.
Hivi mheshimiwa,
Wanawake oye.
Ndio.
umeliona hili la Mheshimiwa Dorothy Gwajima kwamba Novemba 19 basi hata wanaume wetu katika siku hiyo iwe rasmi.
Ndio, lipi? Ehe.
Tusiwaweke nyuma.
Sasa ngoja nikwambie. Umeona sisi tulivyoipromote hii siku mpaka imekuwa hivi, ni kwamba wanawake tukiamua si unajua hatunaga show ndogo.
Ndio.
Hatunaga jambo dogo kabisa.
Hatuna shobo. Japokuwa wanasema kwamba hatupendani na vitu kama hivyo.
Lakini mimi niwaombe wanawake wenzangu, tuwasaidie wa baba zetu na wenyewe hii siku yao itambulike, ili mambo yawe safi.
Ndio.
Wasio wanasema tu kwamba waga ni siku ya wanawake tu, ya wanaume hamna. Na wenyewe sasa tukazane.
Ndio.
Hiyo siku ikifika, una mume, una mpenzi wako, mfanyie kitu, yani mfanye ajione kweli hiyo siku ni ya kwake. Mwisho wa siku na wao wataanza kuitangaza sana tu na itafanyika vizuri. Kwa hiyo sisi ndio tutakaoweza kuifanya hiyo siku ionekane sana.
Okay. Sawa.
Kama sisi kwetu tumeifikisha 100%, na wao tuanzie pale 20, tuanze kuipandisha siku yao. Baada ya miaka mitatu minne tutaona siku ya baba duniani itakuwa kubwa sana.
Okay. Safi. Kwa hiyo tutawashika mikono akina baba.
Tuwashike mkono, bila hivyo hawawezi. Wana mambo mengi wanaume.
Na wengine wana
Wanaume wana mambo mengi, afu kila kitu wanachukulia ni cha kawaida.
kweli.
Yani anaona kwani siku ya mwanaume ni nini, lakini kumbe anaweza kukumbushwa wajibu wake kama baba.
Okay.
Anaweza kukumbushwa hiyo siku na akawa baba mzuri tena sana.
Safi. Pike, umesikia?
Nimesikia na anaweza kuwa mfano mzuri kabisa kwa watu ambao wametusikiliza, hususan wanawake, mabinti kama hawa wanatakiwa waingie kwenye uongozi, lakini wanahofia hawa.
Tena kwa nini
Una lipi la kuambia mabinti kama hawa kwenye kuingia kwenye uongozi?
Wewe unafahamu mimi mtaa wangu mimi ni nani?
mabinti waingie kwenye uongozi tena?
Pike, umekuwa msemaji wangu.
Lakini ninachotaka tu kuwaasa mabinti, uongozi ni hatua kwa hatua. Ni sawa tu na biashara, unaenda kuanzisha, usitake tu kuanza biashara ukaenda kule mwisho.
Ukaona faida.
Ehe, yani unaanzisha biashara hujapata mtaji, unataka kwenda kuchukua mikopo makubwa, kumbe hata biashara huijui.
Ndio.
Kwa hiyo na siasa tuseme na uongozi, wewe unaenda sio hata mjumbe wa nyumba kumi, haujawahi hata kushika nafasi yoyote. Umesikia tu kwamba kuna fomu za kwenda kuchukua ubunge, unaenda kwenda kuchukua. Kumbe kule maji ni marefu. Kuna watu ambao tayari wanaijua siasa vizuri, watu wameshakitumikia chama kwa muda mrefu, wameanzia chini mpaka wanaenda juu. Kwa hiyo mimi ni washauri tu mabinti, tunawakaribisha sana kwa sababu wanatakiwa wajifunze ili waweze kuwa viongozi wa baadaye, waende hatua kwa hatua. Wasiende tu yani mtu atake tu nafasi kubwa wakati huku chini hajui hata msingi ni nini. Huwezi kuwa kiongozi mzuri kama hujui ulikoanzia. Sisi tangu watoto ni viongozi, unakuta ulikuwa chipkizi, ukaenda sijui, yani unaenda hatua kwa hatua.
Okay. Ngazi kwa ngazi.
Mimi mpaka ubalozi nilishawahi kuwa balozi.
Okay.
Yes, kwa hiyo unaenda taratibu, usiende tu hivi kwa kupania. Mwisho wa siku unaweza usiwe kiongozi mzuri kwa sababu hata uongozi ni kujifunza.
Ndio. Nakwambia kwamba uongozi bora unaanzia kwenye familia.
Ndio.
Familia yako wewe unaiendeshaje?
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo tuangalie familia zetu pia zimekaaje, alafu ndio ujue kwamba hata jamii unaweza ukaiongoza.
Bila shaka.
Wanawake oye.
Wanaume je?
Oye, oye.
Hata itikii.
Yaani hapo wote tuna hata sipoitikia nimekwambia hivi tuwashike wanaume.
Tuwashike basi sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo wanaume oye na wanawake oye, kwa sababu pasipo mwanaume hakuna mwanamke.
Nimekuelewa vizuri mheshimiwa. Oh yeah. Okay.
Lakini pia pasipo mwanamke hakuna mwanaume. Tena mwanamke nikwambie hivi,
Bila shaka.
Pasipo?
pasipo kuwa na mwanaume, pasipo mwanamke hakuna mwanaume. Na pasipo mwanamke, yani pasipo mwanamke hakuna mwanaume, na pasipo mwanaume hakuna.
Kwa hiyo tunategemeana.
Tunategemeana.
Yes.
Tena mimi nasema nyie wanaume mnatuhitaji sana. Kwa sababu
Pameanza kuchangamka.
Tumeanza kuchangamka.
yaani mnatuhitaji sana. Ngoja nikwambie, ukiona wewe unaweza ukaishi bila mwanamke na ukapata shida sana. Lakini mwanamke anaweza akakaa bila mwanaume na akalea watoto vizuri na wakatoka salama. Kwa hiyo wanaume yani wana majukumu mengi sana ya ziada kuliko kulea, na ndio maana kazi kubwa ya kulea amepewa mwanamke.
Mwanamke.
Safi. Sawa. Mheshimiwa, tukushukuru sana.
Asante sana.
Bila shaka uwe na matayarisho mema. Najua kuna sare za hapa na pale kuelekea kesho.
Nyingi sana, nyingi sana, sijui kama mnazo. Kingine ambacho nilikuwa nasema, jembe pia usivae tu wewe.
Tunazo.
Nimeshakwambia mimi nitaondoka na hili neno.
Sawa.
Tuwashike wanaume. Hata kwenye siku zetu tuwakaribishe, hizo siku za siku ya mwanamke tuwakaribishe. Tumeshona sare ya kitenge na yeye mshonee shati. Umeshindwa sana, mshonee hata socks hapa. Lakini ile mradi na yeye aonekane ameshiriki.
Socks ya kitenge.
Umetisha
Kwa hiyo hapa hichi kipindi chote kingekuwa kimeenea sare kuanzia hii wiki yote, kwa sababu unajua hata hii wiki yote kuna sare nyingi sana.
Kwa kweli.
Kwa hiyo kama hajashona ya jana, ya juzi na ya leo, hata kesho kutwa ashone. Lakini pia nawakaribisha leo Ilemela, Tuna jambo letu pale Kiseke The Breeze.
Safi. Ndio.
Okay.
Tutakuwa vizuri sana pale kuanzia saa 1. Tumezingatia muda watu wapate iftar, alafu twende pale tukajimwaemwae mwanamke, yani tunaitwa usiku wa mwanamke.
Safi.
Karibuni sana. Yani tunaazimisha ngazi zote kuanzia ngazi ya kata, wilaya mpaka taifa.
Tunashukuru sana.
Hongereni sana.
Asante sana.
Karibu tena mheshimiwa.
Shukrani sana, nawatakia siku njema.
Safi sana, angalau kwa kupita hapa asubuhi.
Asante.
Safi.